Namshukuru sana mwalimu popote alipo. Shout out mwalimu wa michezo mjomba Nchumali. Mwenyezi Mungu akulinde zaidi, akulinde kwa kweli.
Hamlinde. Au vipi? Mnamuappreciate?
Kitundu huyo.
Mnamuappreciate au muappreciate?
Yuko wapi sasa?
Yuko wapi? Haya, muappreciatini, lakini mkimaliza hizo appreciation, naomba dogo uliyekaa katika dawati langu, katika kiti changu cha mtihani, unyanyuke kabla sijakukwangua kizazi. Sasa we unatoa macho tena jamaa yangu, eti jamaa tena, we demu unatoa macho tena, pisha kwenye kiti changu hapo, nenda kakae unapokaaga kila siku. Mimi nataka nije nikae nifanye zangu mtihani kama kawaida. Na huyo mwalimu mnayemuappreciate, niseme nsiseme? Nasema niseme nsiseme? Lakini hata nsiposema mtayaona tu. Nipishe dogo katika kiti changu nikae.
Ila mimi hapa nimepangiwa na mwalimu.
Wewe dogo nipishe.
Eh?
Toa kishundu.
Haya, natoka. Kwa kweli, toka shoga wangu. Chuki nchukie, lakini roho yako akuachie. Pisha usije ukalambishwa dole bule.
Da, ishu ya Chabu ishakuwa ngumu tayari. Huyu jamaa sumbufu kweli yani. Mzee wangu, I tried to think twice about your saying, but I don't understand anything. Hadi sasa hivi bado sijaelewa ni kitu gani unamaanisha. Unamaanisha nini mzee? Sasa nawe daktari nishakuona una kaukulani na fulani, wataka kunirudisha utotoni tena. Kwani mimi hapa mmekuja kutibiwa nini? Bila shaka ni tezi dume. Ah, no, sio tezi dume. Wewe ndio ulikatwa kizazi eh? Sasa ndiyo, ni mie bilionea Zumbe ambaye nimenusurika kukatwa kizazi chote, kutolewa kizazi, lakini yule kijana kafanikiwa kunitoa kende moja. Sasa nimefanyiwa matibabu na binti yako huyu daktari Dr. Martha. Kanifanyia matibabu vizuri, upasuaji umekwenda vizuri, kapandikiza vizuri, kanishona vizuri. Sasa kelenge ndiyo nikiona hivi naona chombo inaenda juu inarudi chini. Yaani kiukweli ni kwamba naona vitu vyangu dashboard nzima imekaa vizuri. Sasa nilikuwa nahitaji nifanye practical ili nijue kama kweli dashboard yangu imegangamara iko vizuri. Okay, that is 100% good idea, not bad. Hiyo sio idea mbaya hata kidogo bwana. Lazima tukufanyie majaribio ili kujua kama kweli testicles zinapitisha utamu vizuri, zinafanya kazi kwa ushirikiano, kizazi kimenyooka vizuri. Lazima tufanye majaribio. Hatuwezi kujua hivi kiholela holela tu kwa kukuangalia usoni. No, we have to do some practicals. Sasa hii odi ni ya kwako mzee, faragha tunaruhusu, tunaweza tukakufungia kidogo. Ni wewe tu useme utupe ruhusa, tumuite mke wako afike hapa ili ufanye hiyo practical. Au kuna kingine unakitaka mzee? Ndio maana niliwaambia toka mwanzo, huyu bwana ana kaukulani na fulani hivi. Hivi Dr. Sengo, wakati na kueleza na kuelekeza na kupa maelekezo mwanzoni, masikio yako uliyafyatika wapi? Masikio nimeyafyatika wapi? Masikio yangu yapo masikioni mzee Zumbe. Na nimekusikia. Umesikia eh? Nimekusikia vizuri mteja wetu, na nimekuruhusu kufanya chochote kile unachokitaka. Do whatever you want. Hiki chumba nimekukabidhi, kama utaingiza mke wako humu kwa sababu ya majaribio, whatever. Wewe muingize tu, fanya whenever, anytime. Sawa eh? Nimeruhusu mimi, hamna shida kabisa. No, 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 no problem. Na usinipe chochote kile, sihitaji chochote kile kutoka kwako, kwa sababu majaribio ni sehemu ya mafanikio ya hospitali yetu. Sawa eh? Pale utakapokuwa umefeli, kuna changamoto, basi utatupa ripoti. Ili bwana halijanielewa hili. We bwana hujanielewa hata kidogo eh. Kwa sababu mie nimekwambia hivi, hiyo milioni 10 nakupa kwa sababu mie namtaka huyo binti huyo Dr. Martha huyo, ndo nataka humo majaribu yangu niyafanye humo humo majaribu yangu. Na sihitaji kwamba mke wangu ndo aje. Kwanza mie sina mke. Nani kakwambia mie nimeoa? Sina mke mie. Namtaka huyo Dr. Martha ndo nimjaribu. Oh. Mjinga kumbe. Okay, no problem. Nimekuelewa mzee wangu. Oh, nilikuwa sijakuelewa vizuri hapo. Kumbe unamhitaji Dr. Martha, yeye ndo awe kama equipment ya kujaribia, si ndio? Oh, okay. That is not a problem. Kwa upande wangu mimi sio tatizo. Lakini sijui kwa Martha, tutaongea naye kama atakubali basi au mtafanya. Mimi sina shida kwa sababu hospitali ni ya kwangu na hao ni wafanyakazi wangu. Kwa hiyo hii issue sio issue ya kikazi zaidi, ni issue tu ya mtu mwenyewe kukubali.
Kama atakubali okay, mimi nimeruhusu. Hivyo tu. Hawezi kukubali bwana we Dr. Sengo. Ndio maana mimi nimekuita wewe ili tuje tuzungumze. Kwa sababu najua yule binti mimi nikimwambia hakubali kivyo vyote vile. Kwa hiyo nimekuja nizungumze na wewe tutumie fedha. Ndio maana nikakwambia mimi niko tayari kutoa kiasi fulani cha pesa, madolari hayo, ili nipate fursa ya huyo binti huyo. Mzee wangu, no need of payment. Mimi sihitaji kulipwa katika hilo. Na kama ni issue ya payment basi utazungumza na Martha. Martha ndio wakubageni naye, mkubaliane kwa hiyo pesa ambayo mtakayompa, akiridhia basi mtafanya. Because mimi kazi yangu hapa ni kumeneji wafanyakazi kwa sababu ya kazi za hospitali na sio kufanya practical za kimalaya kama hizo. Na nikifanya hivyo nitakuwa kama nawauza wafanyakazi wangu. Ni swala ambalo sio zuri, ni unyanyasaji wa kijinsia huo. Okay? Right? Nadhani tumeelewana hapo. Ngoja nimuite Dr. Martha alafu tuje tuzungumze kwa pamoja hapa kama kikao. Kwa hiyo pesa kama Martha atakubali basi tutalifanya private hilo. Muite basi chapu ili tuje tuzungumze tujue moja. Maana mimi nina upwiru tayari hapa sielewi kabisa. Ndio uenda kumuita hivyo eh? Yeah, nenda kumuita. Muwahi. Usijali bwana. Shashikwa na upwiru mie sielewi. Nitatoa kiasi chochote cha fedha.
Nachoka mimi. Gulam, hivi unajua mimi nataka nitoke, unanichelewesha. Na siwezi kutoka mimi kwenda huko mtaani alafu humu ndani nimeacha kinyago. Siwezi kuacha kinyago ndani kwangu kwa sababu anytime naweza nikaenda huko barabarani nikaokota danga na nileta nyumbani kwangu 24 hours. Sitaki ubaki humu ndani, utaniharibia michongo yangu na sina cha kukulisha mimi. Hebu toka bana, get out.
We ongea hadi unye. Ongea hadi kinyesi kikutoke. Lakini mimi hapa sitoki, sawa? Sawa mwanamke we mama we. Mimi hapa sitoki kwa sababu nishakwambia kwa hali hii niliyokuwa nayo, this situation niliyokuwa nayo, siwezi kwenda hivi nyumbani kwangu. Mke wangu ataniuliza maswali ambayo nitakosa majibu ya kumwambia. Siwezi kurudi nyumbani Bi Kachala. Haiwezekani.
Sasa Gulam, utakaa humu ndani hadi lini? Utakaa humu ndani hadi lini na kuuliza? Na unataka kuniambia kwamba eti ukikaa humu ndani ndio hiyo ngozi itarudi kwenye hali yake ya kawaida? Ushakuwa avata wewe. Rangi imebadilika, imebadilika tu. Toka nje, kahangaike, katafute namna ya kujisaidia. La sivyo utabaki humu ndani na njaa, maana humu hamna chakula, hamna chochote kile. Utajiua wewe mwenyewe na ujinga wako. Hebu toka bwana.
I can't get outside. Let me just die. Acha nife tu, lakini mimi siwezi kutoka nje Bi Kachala, nishakwambia. Siwezi kutoka kwenda popote pale. Niache nife. Wewe nenda katafute namna ya kunisaidia, lakini mimi kutoka hapa ndani haiwezekani. Siwezi. Siwezi.
Piptida nimeakanyaga leo. Lakini huyu dawa yake ndogo sana. Dawa yake ndogo. Acha nimuache humu ndani. Akikaa siku ya kwanza, ya pili bila kula, litatoka tu nje lenyewe. Nani atakubali afe na njaa wakati njaa vyakula vipo kede kede huko nje? Hilo swala haliwezekani. Kwa heri baba.
Go and find the solution. La sivyo utapata kesi ya mauaji Bi Kachala. Mimi sitatoka humu ndani, niko radhi nifie ndani kwako humu. Na nikifia humu ndani kesi ni ya kwako. We mwenda wazimu mjinga we mama. Mjinga mkubwa we. Shaniharibia kila kitu, ratiba zangu zote zimekufa kwa ajili yako mwenda wazimu we. Alafu linacheka. We cheka cheka tu. I'm very serious. We onyesha ustupid wako.
Wewe stupid mwenyewe wewe.
You are very stupid. We mjinga Bi Kachala we. Cheka, lakini mimi niko tayari kufia humu ndani kwako ili upate kesi ya mauaji.
Okay, kwa heri, bye. Wazazi wangu, wahenga wanasemaga kwamba ukilikoroga lazima ulinywe, lakini mimi leo wahenga hawataamini. Nalipinga hilo kwamba tunalikoroga na sio tunalikoroga tena, tulishalikoroga na hatulinywi ng'o. Sawa eh? Tulikuwa tunajipa imani na nguvu ya kuendelea kubaki kwenye hii nyumba, lakini mimi nasema hapana. Nimeongea na mkongomani rafiki yangu, kasema kwamba atatusaidia kuhusu swala la kuhama hapa na kwenda kuishi sehemu nyingine tofauti na hapa, kwa sababu tunajipa moyo tu wa kuendelea kubaki hapa, lakini mjumbe ana mipango mingi mikubwa na sisi.
Ana mipango ya kuiangusha hii familia na kuifanya kitu kibaya. Sasa kabla hayo yote hayajatokea, ni heri tujihami. Twendeni, tumepata kamsheleleko, tunakwenda kuishi gorofani kwenye apartment. Jamani, huyo mkongomani ana pepo yake kwa kweli. Yule kijana ana pepo yake imeandaliwa. Na hao watu ndio wale wanaosemaga eti ukifa hauozi. Mimi mkongomani huyo kwa kweli jamani, mimi nahisi ndio hao ambao wakifa hawaozi kabisa. Kwa sababu sio kwa roho nzuri hiyo, sio kwa wema huo ambao anaendelea kutufanyia. Kwa kweli, yani kweli tunatoka kwenye kibanda tunakwenda kuishi kwenye apartment. Namshukuru Mungu jamani. Rabbil alamina. Amina. Amina rabbil alamina. Ndio hivyo aishe, jamaa mweupe. Yaani mimi nilijua tu anajichubua, lakini mimi naishi weupe ule ndo weupe wake. Mweupe hadi rohoni jamaa. Kwa sababu ana rangi nyeupe na matendo ni ya watu weupe. Ingekuwa labda na matendo ya watu weusi ningesema kajichubua, lakini yule jamaa ni meupe kweli kweli, mweupe pe. Sasa hapa cha kufanya faja, okoteni vitu vyenu vya muhimu vyote humu ndani. Ambacho unakiona ni cha muhimu beba. Mimi ndo naita gari, muda wote huyo gari inakuja hapa kuwachukua kuwapeleka kwenye apartment. Ko Bakari Kiboga, mbona unatoa macho tu hutii neno? Ina maana unashindwa hata kusema alhamdulillah we mwanaume. Kwa mtu ambaye ni hanisi, mlajoni anafinula, angeweza kusema alhamdulillah kwa haraka haraka. Lakini mwanaume lijali ambaye sio hanisi, ametahiriwa, ameenda jandoni, hawezi kusema alhamdulillah kirahisi rahisi namna hiyo kwa vitu vya mdonyole. Yaani familia yangu nzima, mke wangu, mtoto wangu na mimi mwenyewe tunahamia kwa mwanaume mwenzangu. Ina maana sie wote tunaolewa na huyo mkongomani. Sasa mume wangu Bakari Kiboga, kwanza nani kakwambia hapa nyumbani kwamba kaolewa na huyo mkongomani? Kwamba tunakwenda huko kwa mkongomani kwa sababu tumeolewa? Hatujaolewa sisi, tunaondoka hapa tunakimbia matatizo. Nakumbuka huo ni mshahada tu ambao mtu kwa roho yake nzuri kaamua kutupa mzee. We have to respect him. Lazima tumuheshimu, kwa sababu utapata wapi kijana ambaye anaweza kuikaribisha familia nzima nyumbani kwake kwenye jumba lake la kifahari, akaamua kuwasaidia kulala kwake, kula kwake, each and everything. Sasa kwa nini tusikimbilie hii baraka? Mwanangu, unajua wewe ni mtoto wa kiume, sawa eh? Sasa mtoto wa kiume kupenda penda vitu vya mdonyole, hiyo ni dalili ya utunyele. Huo ni utunyele uliopitiliza, kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Hebu chukulia kwa mfano, hii ingekuwa ni taarifa ya habari, kichwa chake kingelikuwaje? Kwa sababu mie Bakari Kiboga, mke wangu Bimlole na mtoto wangu Shemtoi twenda kuishi kwenye apartment ya Kigogo, twapelekwa kwenye apartment. Kichwa cha habari hii ingekuwaje? Sasa kichwa hapo kingekuwa tu kwamba familia ya mzee Bakari Kiboga imebahatika au imepata bahati ya kwenda kulelewa kwenye jumba la kifahari. Kwa upande wa mamayo, hiyo ndo kaona hiti kwamba ndo kitakuwa kichwa cha habari hicho. Ehe, na weye Shemtoi, kingekuwa kwamba familia ya mzee Bakari Kiboga imeokota dodo chini ya mpera kwenda kuishi kwenye apartment ya Mkongomani. Hakuna, wote mmebwabwaja. Kichwa ambacho kitasambaa kutokana na hili tukio ni kwamba familia ya mzee Bakari Kiboga imetolewa posa na kuolewa ndoa ya mkeka na Mkongomani na kwenda kuishi katika apartment ya gharama. Haya maisha mimi siwezi kuyakubali hata siku moja. Siwezi, mie lijali mwanamume. Siwezi kutolewa hapa na familia yangu eti nahamishwa na mwanamume mwenzangu kwenda kuishi kwenye apartment. Hilo swala haliwezekani. Wakati unasema hivyo Bakari Kiboga, maneno makali hayo, fikiria kuhusu Zumbe. Zumbe atakuja kuteketeza kila kitu hapa. Kizazi kitakwisha hiki. Ndio maana mimi nimekwambia mme wangu, hii ni dharura. Sio kwamba tunakwenda huko tunapenda, hapana. Ni dharura hapa, tunatakiwa kuondoka. Tutakwenda kukaa huko kwa huyo kijana, baada ya siku kadhaa tukiona Zumbe kapotezea, basi tutarudi nyumbani kwetu. Ni hivyo mzee, hata mimi nilikuwa nataka niseme hivyo hivyo kwamba hatuendi kukaa huko milele. Tukikaa milele kwa yule bwana, maana yake ni kwamba kama tumeolewa sasa kweli. Tunaenda kukaa almost 1 week or 2 week or 1 month, depend to mood of Mr. Zumbe. Tunategemea Zumbe akiwa ametulia, ametukaushia, basi tunarudi kuishi kwenye nyumba yetu mzee. Lakini mimi bwana, naomba Mzee wangu tuondokeni, twendeni. Mimi nimemuomba yule bwana akakubali. Nimemuelezea situation akasema waambie wazazi wako mje muishi nyumbani kwangu. I said, jamani, kwani kichwa cha familia hapa ni nani?
Ni wewe mzee.
Ni wewe babangu. Ehe, anayetakiwa kusikilizwa decision yake, maamuzi ni nani? Ni wewe Sasa mimi maamuzi yangu kama kichwa cha familia ni kwamba sito subutu kuruhusu familia yangu kwenda kwa yule bwana Mkongomani.
Ni wewe hapo mme wangu.
Mimi naenda kwa kweli. Mimi siko tayari kubaki hapa nije nitekwe tena, sijui nifanywe matatizo gani na mzee Zumbe. Mimi nitaondoka. Hata mimi naondoka ije, kwa sababu tayari nishamkata makende yule bwana, hata kubali kuniacha salama. We Shemtoi. Unyangishe. Kwa hiyo mke wangu nawe unakwenda?
Na mimi naondoka ndiyo.
Mnanisaliti.
Tuondoke.
Siwezi kwenda. Mimi wacha nifie hapa hapa, lakini hapa mimi siondoki. Siwezi kuondoka nyumbani kwangu kwenda kukaa kwa mwanaume mwenzangu. Nilijua tu Bimlole kwamba unamtaka yule Mkongomani.
Ko?
Bimlole mke wangu unamtaka Mkongomani.
We Bakari.
Darasa, nafikiri leo tutafanya mtihani kwa amani sana, kwa sababu mtu ambaye alikuwa analeta vurugu na kutukosesha amani katika darasa hili tayari kashafukuzwa. Na pia tunamshukuru sana mwalimu yule wa michezo kwa kutufukuzia lile baba, kwa sababu lile ni chizi jenda wazimu kabisa. Mimi sijawahi kuona mwanafunzi mtukutu kama yule, mchawi chawi kalia mwiko kabisa. Mimi sijawahi kuona.
Kausha we madam wewe.
Madam, chunga chunga.
Oh.
Kausha.
Yuko wapi kwani?
Haya.
Ongea, endelea kuongea madam, lakini jitahidi kuwa na mipaka. Halafu pia ubakize akiba ya maneno, usiongee ukamaliza maneno yote. Linaweza likakukuta la kukukuta muda wowote ule. Alafu mimi nilikuwa na shauri ni bora uendelee kugaa mitihani tu kuliko kuanza kubwabwaja kuongea vitu ambavyo havikuhusu.
Na mimi niko sambamba na Sam Cheupe, madam msimamizi wetu. Endelea kugawa mitihani, fanya kilichokuleta kwenye chumba cha mtihani kuliko kuanza kubwabwaja na kuongea vitu ambavyo vitakuletea matatizo zaidi. Utapata matatizo na utakosa mtu wa kukusaidia. Hivi kumbe nyie wanafunzi sometime na nyie mnakuaga mafana eh?
Tena amekuwa hayo.
Mimi nawaambia kuhusu mwanafunzi ambaye alikuwa anatutindilisha hapa darasani, amepigwa vichwa na mwalimu wa michezo kaondoka. Tunashukuru Mungu na nawaambia muwe na ushirikiano zaidi, halafu kumbe nyie mnaanza kunisema tena mimi. Sasa mimi mnanisema kwa ubaya gani nilokuwa nao? Mimi mwenyewe namuogopa yule kijana, lakini sitoacha kumsema kwa sababu tayari kashafukuzwa.
Sawa mama, we endelea.
Sawa, we endelea kuchamba umbea.
Sasa msigongongone hivyo, acheni kupiga kelele kwanza. Mimi lazima nimseme yule kijana, ni mpumbavu, mwenda wazimu, chizi kabisa. Chizi lililopitiliza, limetoroka milembe, chizi lile chizi lenye upala ngwengwengwe kabisa, ndevu mbili, jitu lenyewe sura mbaya, sura kama kwapa la sokwe mtu.
Da, uko sasa unakokwenda ni mbali sana madam. Unakwenda mbali sana madam. Unapitiliza. Hebu fanya kilichokuleta darasani. La sivyo nitakufanya kitu kibaya hapa nikuumize zaidi. Na sasa hivi nikikupiga kimbola hunyanyuki tena.
Yuko wapi? Eti darasa yuko wapi?
Yuko kwenye kishundu chako.
Yuko kwenye kishundu chako.
Anaongelea wapi?
Anaongelea kwenye kishundu.
Anaongelea kwenye kishundu.
Jamani, karudi tena huyu kijana, mbona msumbufu kiasi hiki jamani, karudi tena. Ngoja nikamuite mwalimu wa michezo, ngoja nikamuite.
Sijui shuleni kuna amani, ila namwamini sana mwalimu wa michezo. Yule ni mwalimu na ngai. Najua akiwepo yule shuleni kwangu amani kidogo inatawala. Sijui ameweza kumeneji lile vurugu la Kitundu na baba yake mzee Msegena. Sijui ndo Kitundu anaendelea kufanya mitihani tu aliyakuwa nishamfukuza shule. I don't know. Na siwezi kwenda kulisimamia hilo kwa sasa hivi tena, kwa sababu siwezi kwenda mahali popote na hii rangi. Tabidi nitulie kwanza hapa. Nitulie kwanza hapa. Huyu mama nimuendeshe hadi atafute namna ya kunisaidia. Siwezi kutoka hapa Guram. I can't get out of here. Dr. Martha, samahani kwa kuchukua muda wako. Nimekuita hapa kama mkurugenzi msimamizi wako katika hospitali hii.
Na pia kama mwajiri wako. Huyu mzee hapa nadhani unamsimamia wewe, si ndio? Huyu mzee anahitaji kufanya majaribio ya kile ambacho umemfanyia matibabu. Lakini sasa nilikuwa namwambia kama unataka kufanya majaribio tukuitie mke wako uje ufanye majaribio naye hapa. Akakataa katu katu, akasema yeye hana mke, anakuomba wewe kwa bajeti ya shilingi milioni 10 mfanye jaribio hilo japo kwa dakika chache ili aangalie kama kizazi chake kiko sawa. Bajeti ni shilingi milioni 10. Nazingatia kwamba dakika chache tu za kufanya majaribio, huenda tukachukua hata dakika 5 tu basi, kidogo kiduchu, yani kiduchu tu kwa shilingi milioni 10.
Dr. Sengo, bosi wangu, kwa heshima yako naomba nimpunguzie tusi huyu baba, maana nilimwandalia bonge la tusi, lakini acha tu nimtukane kwa hiki kidogo. Mzee Zumbe, makalio yako, kama pesa zako zinakuasha ziende zikamwashie kwa bibi yake. Mimi siko tayari kufanya huo ufala hata kwa shilingi milioni 100.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.